Karibuni tena katika chaneli yetu ya Historia za Kweli, na leo tutakwenda kumsoma na kujua historia ya Nabii Swaleh alayhi salam. Kabla ya kumwongelea Mtume Swaleh alayhi salam, usiache kusubscribe katika chaneli yetu, kulike na kucomment, vile vile kushare na wengine ili kutusupport katika kuendeleza kazi hii. Nabii Allahi Swaleh ni katika mitume ya mwanzo kabisa kutumilizwa kwa wanadamu, na yeye alitumwa kwa watu wa Thamud au kabila la Thamud. Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa nzuri kabisa na njema alizowajalia na kuwapamba nazo watu wa Thamud ni ardhi yenye rutuba iliyowajalia watu wake kuzalisha ndani yake mazao mbalimbali. Kadhalika mji wao ulikuwa ni wenye kupendeza na kunawiri, na wao pia waliweza kujenga majengo yao makubwa katika majabali na sehemu mbalimbali za mji wao, na waliishi katika nyumba zilizo nzuri sana. Lakini kama kawaida ya mwanadamu, kadri hali zao na uwezo wao ukiongezeka, na maovu yao yaliongezeka vile vile. Hawakuwa ni wenye kutosheka kutoka kwa Mola wao wala ni wenye kushukuru. Hali ile iliendelea mpaka kufikia kutoka katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumpwekesha yeye peke yake na kuingia kwenye ibada ya masanamu, masanamu ambayo wameyachonga wenyewe kwa mikono yao. Baada ya muda mwingi kupita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akamshushia wahi Sayyidina Swaleh alayhi salam. Nabii Allahi Swaleh aliishi na kabila lake au watu wake wa Thamud katika wakati ule wao wakiwa ni wenye kumwabudu au kuabudu masanamu. Mtume Swaleh alikuwa akiyaona yote haya yaliyofanywa na watu wake, yeye akiwa ni maarufu katika mji wake kwa wema na mwenye hekima. Watu wake walimpenda sana Sayyidina Swaleh alayhi salam, na watu wote wakiwa ni wenye kutarajia mengi kutoka kwa Mtume Swaleh alayhi salam. Watu wake wakimpenda sana Mtume Swaleh na wakimuheshimu kwa kuwa hawakujua yeye ni mtume kabla ya hapo, na wakiwa ni wenye kutarajia makubwa kutoka kwake. Ijapo Nabii Allahi Swaleh akiwa pamoja na watu wake katika zama zile, ila yeye hakuwa ni mwenye kukubaliana au kufuata mienendo ya watu wake katika maovu yao na ibada zao za masanamu. Pale ulipowadia wakati wa kuamrishwa Sayyidina Swaleh alayhi salam katika kuwaonya watu wake, alianza kufanya hivyo papo hapo. Alifanya kazi yake ya kuwalingania watu wake wa Thamud bila uoga wowote mahali popote. Alianza kupanda mbegu za imani katika nyoyo zao, kwa wakubwa na wadogo, wazee kwa vijana, hadi kufikia kwa viongozi wa kaumu Thamud. Kwa bahati mbaya, watu wake hawakuwa ni wenye masikio ya kufahamu katika kusikiliza yale ambayo amekuja nayo Nabii Allahi Swaleh. Walianza kuadhibu wale waliokuwa hawaabudu masanamu yao na kuwasaka na kuwapa adhabu maalumu wale watu waliomfuata Nabii Allahi Swaleh. Lakini Nabii Allahi Swaleh alikuwa ni aliyechaguliwa kutoka kwa Mola wao katika watu wake kuwa ni mtume wake na muonyaji kwa watu wake. Hakuwa na uoga wala kutishika kwa vitimbi vya watu wake. Aliwaambia watu wake, enyi watu wangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu aliye mmoja na wala musimshirikishe na chochote. Watu wake walimjibu, ewe Swaleh, tulikupenda na kukuheshimu na tulitarajia mengi sana kutoka kwako. Hivi inakuwaje unatutaka tuache kuabudu masanamu waliotuachia babu zetu na kuabudu Mungu ambaye ni Mungu wako peke yake? Walimkanusha Nabii Allahi Swaleh wakisema, sisi tuna shaka na huyo Mungu wako. Waliendelea kumpinga na kumkanusha Nabii Allahi Swaleh mpaka siku ya siku Nabii Allahi Swaleh alikuwa akitembea katika moja ya mashamba, akakutana na watu au kaum wakiabudu jabali. Nabii Allahi Swaleh aliwauliza ni kwa nini wakiliabudu jabali lile, wakamwambia, hivi ndivyo tulivyokuta kutoka kwa baba zetu. Nabii Allahi Swaleh alipowalingania kuja kuabudu Mungu ambaye ni mmoja, walimwambia, ewe Swaleh, Tuletee dalili au miujiza ili tupate kuamini. Waliendelea wakisema, tutolee ngamia ndani ya jabali hili, tena ngamia huyo awe ni mwenye mimba karibu na kuzaa. Nabii Saleh alayhi salam akawaambia, je, nikimuomba Mola wangu akuleteeni mulichokitaka, mutakuwa ni wenye kuamini? Watu wake wakamwambia ndiyo. Nabii Allahi Saleh akatafuta faragha katika kumuomba Mola wake kwa unyenyekevu wa ibada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ombi lake likawa ni lenye kutimia. Lilisikika kwa kishindo jabali likipasuka na kutawanyika, na akatokea ngamia mkubwa kabisa, mzuri na aliyekamilika, akiwa ni mwenye kutarajiwa kuwa na mtoto kutoka ndani ya jabali lile. Ngamia yule hakuwa ni kama ngamia wengine wa kawaida. Kwa kuwa watu wa Thamud ni watu wa kwanza kutaka miujiza kwa mtume wao kama dalili ya kuamini, ngamia yule akawa ni ngamia aliyeletwa kwa masharti, kwa kuwa ngamia yule aliletwa kwa ombi lao. Na japokuwa watu wale ndio waliotaka miujiza ile, lakini bado haikuwa ni kinaya katika vifua vya baadhi yao. Wapo walioamini kwa muujiza ule na wapo ambao waliozidiwa na viburi katika vifua vyao na kukanusha. Baada ya siku 3 kupita, yule ngamia alijifungua na akawa ni mwenye kutembea baina ya watu wake au watu wa Thamud. Walipomuona baadhi yao walimuita ngamia wa Saleh, na wengine waliona kama ni alama katika alama za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni miujiza walioyataka. Wengine waliomchukia Saleh walikasirika na jambo lile, wakimuona ngamia yule akipita, wakiwa ni wenye viburi na wakawa ni wenye kuweka nia mbovu na kumuua ngamia yule. Nabii Saleh aliwaonya watu wake akawaambia, hii ni alama katika alama zilizoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuweni makini musije mkamuua ngamia huyu, kwani mkifanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaadhibu kwa hilo. Masiku yalienda, ngamia yule akiwa ni mwenye kuzunguka mabustani mazuri ya Thamud, akawa ni mwenye kula katika majani yake na kunywa kwenye kisima cha watu wa Thamud. Ngamia yule akawa ni mwenye kunywa katika kisima kile maji mengi sana, kwani alikuwa mkubwa sana na sio kama ngamia wengine wa kawaida waliozoeleka na watu wa Thamud. Na kwa wakati ule ngamia yule akiwa anakunywa maji yale, hakukuweza kusogea karibu na kisima kile mwanadamu wala kiumbe chochote. Jambo hili liliwakera sana wale waliomchukia Sayyidina Saleh alayhi salam. Mpaka hapa tumefika mwisho wa sehemu ya kwanza ya historia ya Sayyidina Saleh alayhi salam. Tukutaneni tena mpaka kwenye sehemu ya pili ya historia ya Sayyidina Saleh alayhi salam. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuweza kufaidika zaidi. Asanteni.